Hola.
Baada ya kumaliza game zetu mbili dhidi ya Mbeya City na KMC, sasa tunaelekea kwenye mchezo. Nafikiri maandalizi yetu sisi yanakwenda vizuri kabisa. Wachezaji wote wako tayari na kwa kweli kama tulivyosema, Simba ni timu kubwa, lazima tumalize katika njia ambayo ni nzuri, na makubaliano yetu ni kwamba lazima tufanye vizuri katika game zilizopita. Kwa hiyo tuna mechi kesho na Mtibwa, tunajua haitakuwa rahisi. Mechi itakuwa ni ngumu, tunajua Mtibwa hawako katika nafasi nzuri, wanahitaji pointi kutoka kwetu, lakini vile vile hata sisi tunahitaji pointi kutoka kwao. Kwa hiyo tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi hiyo, tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika game. Mimi nafikiri kama niliwahi kusema kwamba tulifanya kikao na wachezaji baada ya kuweza kukabidhiwa timu. Kwanza cha msingi kwamba wachezaji wanitambua wao ni professional. Mchezaji kama mkataba wake unaelekea ukingoni, anatakiwa acheze mpaka mwisho, aweze kuwepo vizuri, kuongezewa mkataba. Lakini vile vile ni kipindi cha dirisha cha usajili. Mchezaji unajua kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo amalize vizuri, hata kama kuna timu itamhitaji basi aende kwa thamani ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Ya, mimi nafikiri hatukuwa na msimu mzuri kama unavyosema, hasa katika upande wa kutumia nafasi ambazo tulizozipata, lakini nafikiri kwenye mpira hivi ni vipindi ambavyo vinatokea, ujue vinatokea. Kwa hiyo nafikiri siwezi kusema kwamba hamkuwa na washambuliaji wazuri. Nafikiri wachezaji wetu walikuwa ni wale wale ambao walikuwa wanaanza kufunga katika game ambazo katika msimu uliopita. Kwa mimi nafikiri tu hatukuwa na msimu mzuri katika kipindi cha msimu huu. Ya, ni kweli kwa sababu kwanza ukiangalia bado tuna injury wengi sana, pamoja kwa sababu kwamba nasema wachezaji ambao hawapati nafasi. Mimi nafikiri mpaka tunamaliza game tano hizi nitahakikisha kila mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi apate nafasi.
Kabisa, manake amefanya kazi nzuri kabisa. Thank you Serge Pascal Wawa, wengine akisema goodbye Sultan. Hakika ni furaha sana kuona Simba anamwaga mchezaji wa pili mfululizo baada ya Rari Bwalya, RB Super Maestro Magician left footer akienda Mazulu ya Afrika Kusini, lakini Serge Pascal Wawa the next stop haijajulikana bado, lakini tosha kusema bye bye Simba, bye bye Lunyasi, labda anaweza.
Na Bernard Morrison. Mnaongeza naye mkataba na mipango yake mpaka sasa mna mazungumzo nayo yoyote?
Na pale pale alikuwa anapambana mara TP Mazembe, mara sijui klabu ya sijui Morocco na nyingine ya Misri, walikuwa wanamhitaji sana. So mwezi wa kwanza mjumbe mmoja ameenda kule, tumemaliza shughuli, tulikaa kimya. Morrison ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Mambo ni mazuri ukijumlisha usajili kwa ujumla. Simba tunategemea kusajili wachezaji wengi wenye quality.
Swala la usajili imekuwa mnapitia wakati mgumu kiasi gani mchezaji anapotaka, mnapomtaka nyinyi Simba, labda mchezaji labda Kiazizi?
Wanaanza kufuatilia, ni kama Simba ikitaka kufanya usajili fulani, wengine wanaangalia ile scouting ya Simba. Aziz, pressure ni kubwa kwa sababu mchezaji anapofanya vizuri mahitaji yake yanapanda, na watu walikuwa wanatoa links. Kwa mfano saizi naona kuna mchezaji wa Horoya sijui na anatajwa sana kwenye mitandao, au Manzoki sijui wa Vipers. Mchezaji ambao tulimhitaji ambao tumemkosa ni Victorien Adebayor.
Naam, kama ulivyomsikia afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akithibitisha kuwa katika wachezaji ambao wamewataka ni mmoja tu ambaye wamemkosa ambaye ni Victoria Adebayor, lakini wachezaji wengine bado wako katika mbio za kuwanasa. Kwa hivyo mmoja kati ya wachezaji ambao wanawataka ni pamoja na Aziz Ki, lakini pia kuna tetesi kwamba Simon Msuva naye kuna uwezekano wekundu wa Msimbazi wakamsaini mchezaji huyo. Lakini hizi ni taarifa ambazo tunakuletea tu nyepesi nyepesi kulingana na kile ambacho kinaendelea katika ligi kuu ya Tanzania bara katika dirisha hili la usajili. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaenda tukamwona Msuva akichezea klabu ya Simba, lakini ukiachana na Simba pia Msuva kuna klabu zingine zinamtaka kama vile Yanga, na wao pia wameonyesha nia ya kumtaka Msuva. Msuva alikuwa anachezea klabu ya Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco, ambapo kule aliweza kuachana nao baada ya kuwa hakuweza kulipwa pesa yake ya usajili. Kwa hivyo aliyotolewa katika kikosi cha kwanza, na yeye pia alipeleka hiyo kesi katika shirikisho la mpira barani Afrika na barani na duniani kwa jumla FIFA. Kwa hiyo kesi yake inaendelea kule, lakini mpaka sasa Msuva hana timu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Msuva akajiunga na klabu ya Simba, lakini kama sio Simba basi ataenda Yanga, lakini kuna asilimia kubwa akaenda Simba kutokana kwamba vyanzo vyetu ambavyo tumevipata mpaka sasa katika mazungumzo. Kwa hivyo Msuva huenda akaenda katika klabu ya Simba. Ukiachana na hayo, kuna taarifa zingine ambazo pia zimeshika vichwa mbalimbali vya habari na ni hawa ni Simba. Kuhusiana na Simba, kuna mchezaji mwingine ambaye ametoka nchini Kenya ambaye huenda akatua hapa jijini Dar es Salaam leo na kwa ajili ya mazungumzo na klabu hiyo. Kwa hiyo huenda Simba akamsajili mchezaji mwingine baada ya kumsainisha Moses Phiri kutoka pale Zambia. Tusubiri kuona taarifa hiyo tutakuletea tutakapoipata, kwa sababu mpaka sasa taarifa ambayo tumezipata ni kwamba mchezaji huyu ametoka pale nchini Kenya akitokea klabu ya mchezaji huyo ambaye anaitwa huyu ni winga huyu anaitwa Harrison Mwenda ambaye tayari ameshawasili jijini Dar es Salaam na yuko tumeona hapa katika picha akiwa katika uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport tayari kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na klabu ya Simba. Huyu ni winga Harrison Mwenda, winga Harrison Mwenda ambaye tayari amekwisha kuwasili hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kukutana na Simba na kufanya mazungumzo. Huyu ana miaka 26. Amezaliwa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 1995. Mchezaji huyu amezaliwa pale nchini Kenya, anaitwa Harrison Mwenda. Harrison Mwenda ameitwa jina hilo. Kwa subiri kuona kama tuone kama Simba inaweza kumnasa mchezaji huyo na kuweza kumtambulisha. Huyo anaitwa Harrison Mwenda, ni winga kutoka pale nchini Kenya. Kwa sasa hatuna cha ziada, bye bye.